Oluoch, KTN News.
Three families today received 7 bodies of victims of the Shakahola horror for burial. Speaking to the media after receiving the bodies, some of the family members expressed gratitude to the government for helping them to transport the bodies to their respective homes in Uasin Gishu, Vihiga and Busia counties. They said the families did not have the money to transport the bodies of their loved ones, as well as conduct the burial rites. At the same time, they are asking the government to speed up the identification of bodies using DNA to enable families that have not identified their dead relatives to receive and bury their relatives. The bodies were released by detectives led by the DCI Director of Homicide, Martin Nyuguto.
Na wakati tulikuja hapa jana tukaona hizo mifupa, hakika tulisikia uchungu sana, lakini tuliridhika ya kwamba tumewapata watu wetu, ingawa wamebaki watatu, lakini watatu tumewapata. Hasa tukiwapeleka nyumbani tutakuwa tumeridhika, maana tumeshawazika.
Nimesikia angalau vizuri kwa sababu wanaenda kuzikwa wapumzike. Mi nilikuja na baba na mama na ndugu, na babangu mdogo na ndugu zangu 7 kutoka Nairobi, tukaletwa Malindi pale kanisani, tukakaa siku 3 ndo tukaenda Shakahola.
Well, and thank you very much for watching KT.